Nyimbo unaifungaje iliimbwa siku gani?
Tuambie misha sahau.
Siku ya wananchi, si ndio? Ndio nyimbo ilizinduliwa, Yanga unaifungaje? Siku ya nani? Ya wananchi. Baada ya kutoka siku ya wananchi, ilifuata ngao ya jamii. Yanga ilikutana nani?
Twende hapo. Twende kazi.
Sina Kolo. Kolo kafanyaje?
Kapigwa.
Kapigwa. Kwenye ligi tukaja kukutana naye kafanyaje? Ndio yeye kaimbiwa nyimbo unaifungaje Yanga?
Kumbe nyimbo kumbe imededicate kwa Simba
Nyimbo kaimbiwa Simba unaifungaje Yanga? Sasa wameona wao wameimbiwa, pa kushikilia hawana, wanakuwa wao sasa wanajiimbia wenyewe au wanawapasia wengine nyimbo yake yeye.
au wanawapasia wengine.
Yeye akishatufunga sisi ndo atuulize Yanga inafungwaje?
Mzee Munero kaenda mzee wetu wa Yanga. Je, hakuna kitu kikubwa ambacho kimepungua pale Yanga baada ya mzee wetu kwenda?
Kuna vitu vingi vimepungua, ila itabidi urudi uongozi ukakae chini, utatafakari mzee gani anaweza kwenda kuziba nafasi ya mzee Monelo, atapatikana, kwa sababu tokea mzee Monelo aanze kuwa mwenyekiti wa wazee Tanzania mzima, huu mwaka wake wa 5, si ushaelewa? Mwaka wake wa kwanza alivyoingia ndo alikosa ubingwa, si ushaelewa? Miaka mitatu ikachukua na huu mwaka wa 5, sawa, tunategemea kwenda kuchukua ubingwa, si ushaelewa? Na hakuna kwenda kuzuia Yanga kuchukua ubingwa. Hii kaa nayo na iweke, hakuna kwenda kuzuia Yanga kuchukua ubingwa,
Hiyo yako hiyo.
sio yangu mimi nakwambia.
Sasa mbona kuna mzee mmoja hivi wa Simba akaniambia sio muda mrefu kwamba mzee Munero kaenda, Yanga nao pia lazima iende, haina kitu sasa hivi.
Mzee Monelo kwenda sio Yanga kwenda, kwa sababu Yanga wazee kama mzee Monelo wamepita wengi, sawa. Alikuwa Ngozomo Matunda, sawa, tulilia kama hivi, kaenda timu ikawa ikayumba ikarudi ikakaa sawa. Leo kaondoka mzee Monelo, sawa, timu itakuja itakaa sawa. Hiyo haina shida, kwa sababu Yanga ina wazee wengi sana.
Kwa upande wa ubingwa wa Yanga umekaa
Ubingwa Yanga upo. Labda nataka nikwambie hii ubingwa wa Yanga eti usikusumbue. Bado wakati tu wa Yanga ukabidhiwa ubingwa. Hakuna mtu akuchukua ubingwa hapa. Kwa hii miaka karibuni hakuna kuja kuchukua ubingwa.
hamna.
Hii kaa nayo na clip iweke.
Lakini ndugu zako wanakuja force kweli sasa hivi.
Nani anakuja force?
Ndugu zako
Kwa kuchukua ubingwa wao bado. Sawa, wao pa kuchukua ubingwa bado. Ndio kwa hivyo nataka nikwambie kitu kimoja.
niambie.
Wewe unaona sasa hivi Yanga inavyoyumba kidogo.
Naiona.
Sawa. Unasikia kelele marefa hawafai.
Sisikii.
Unasikia kelele JSM anadhamini timu 8.
Kwa mbali nasikia.
Sasa wewe subiri. Tunaenda mapumziko. Sawa. Maana ligi inaenda kusimama, ikirudi utasikia mazungumzo utayasikia. Ligi sinaenda kusimama, ikirudi haya mazungumzo utaenda kuyasikia.
Kwamba GSM anadhamini timu nyingi au marefari hawafai.
Wewe nakwambia tena, sasa hivi watu ndio wanaongea Yanga sijui inafanya vibaya. Hila usikii marefa hawafai. Hila usikii JSM anadhamini timu 8. Itakuja wakati wewe utasikia hakuna mtu mzuri, hakuna uongozi mzuri unafanya finishing mechi muda wa mwisho kumalizia ligi.
Wakati gani?
Huo ndio uongozi bora. Na uongozi wa Yanga ndo kawaida yake kwenda kufanya finishing muda wa kumaliza.
Sio kama wamechelewa.
Hakuna kuchelewa. Labda nikukumbushe. Unajua kuna watu wengi sana ndio maana wanapiga piga kelele. Hata mwaka jana kwenye klabu bingwa mechi 3 Yanga ina pointi 1. Unakumbuka?
Wewe unaendelea.
Hii unakumbuka? Mwaka jana klabu bingwa mechi 3 Yanga ana pointi 1. Baada makundi yanakwisha, mechi zinaisha, Yanga akaenda robo ajenda.
Tuambie wewe.
Si alienda?
Mimi nimesahau.
Alienda. Sasa watu wanakuja kupiga kelele hii mechi 2. Yanga ana pointi. Sawa? Yanga anaenda kucheza hatua robo finali.
Sasa watani zenu wajivunia kwamba nyie mechi zenu za kimataifa zote mnapoteza. Bora wao wamejitahidi, juzi wamepiga kimoja na pia wamejichapia wanaenda.
Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Mtu anakuambiaje yeye kajitahidi kafungwa 2-1, basi mwambie huyo akili hana. Si ushaelewa? Kwa sababu kufa kufa tu. Haichaguliwi wewe umegongwa na gari au wewe umekufa na ukimwi, mradi umekufa. Kwa hiyo wewe unaniambiaje wao wanashangilia wamefungwa 2-1, wamepata pointi? Si wamekufa?
Wamekufa.
Ndio wameshakufa hivyo.
Lakini kufa kiume.
Kama wamekufa viume, wamekuwa mahanisi sawa.
Nyie mjafa kiume sasa nyie.
Sisi viume vyetu vipo safi kabisa. Sisi hatujafa kiume. Sisi tumefungwa, timu imesafiri leo imeenda Kongo, sawa? Kaa Jumamosi kwenye TV angalia mpira. Baada ya mechi ya Jumamosi anza kunitafuta. Hii ndio Yanga Afrika.
Hebu tuambie, maana Kongo sasa hivi wana hasira baada ya kupoteza mechi yao.
Sisi Kongo tunakwenda nyumbani. Tukicheza Kongo kama tunacheza uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Kwa pale kwenu pale.
Hakuna shaka yoyote, iondoa shida.
Lakini sio kwenu kiukweli.
Mechi za kufungwa Yanga zishakwisha. Hii kanayo mechi za kufungwa Yanga zishakwisha. Wewe wacha wapige kelele. Ila mechi za kufungwa Yanga zishakwisha.
So kila siku maneno hayo hayo tu zimekwisha.
Sio kila siku maneno hayo hayo. Nimekuambiaje? Mwaka jana mechi tatu tuna pointi moja. Sawa? Mwaka huu mechi mbili hatuna pointi. Tunaenda kuchukua pointi ndani ya DRC Congo.
Sasa tuelezee kwanza, hivi shida iko wapi mpaka Yanga kufanya vibaya namna hii mara mbili mfululizo mechi za kimataifa?
Yanga hakuna shida yoyote na wala hakuna mgogoro. Hujue kuna wakati wa kushinda na kuna wakati kuna upepo mbaya. Si ushanaelewa? Hii ipo duniani kote. Huwezi kila siku ukawa unashinda wewe. Lazima kuna kipindi unakuja kuwa na upepo mbaya. Sasa hivi Yanga tunapitia upepo mbaya, tunakwenda kwenye upepo mzuri. Hii sio kwa Yanga. Ukisema Yanga inafanya vibaya, duniani mabingwa wote waliochukua mwaka jana, mwaka huu kidogo wanayumba kupata ushindi.
Zile kina Man City.
Man City kama umemwona alipoteza mechi mfululizo 5. Sawa. Madrid
Nne.
sawa. Sasa unashangaa Yanga?
Yanga klabu kubwa nayo.
Ndio vilabu vikubwa duniani hivyo.
Sasa Man City usimzungumzie, unasema Man City akija huko anaweza akawapiga wote hao.
Ukizungumzia vilabu vikubwa duniani, ukihitaja Real Madrid, ukihitaja National, lazima utakuja kuitaja Yanga Afrika. Kwa sababu duniani mtu anaongoza National Al Ahly ndio mwenye vikombe vingi.
Ndio.
Mwamba. Sawa.
Nafuatia
Real Madrid.
Real Madrid.
Yanga na 30. Na kama kuna mtu anabisha aje.
Hoja zake. Yanga 30.
Yanga ana ndoo 30 kwenye kabati za ligi kuu, ndoo 30 zipo kabatini.
Zote zake.
Kwa hiyo ukivitaja vilabu vikubwa duniani Yanga lazima uitaje.
Yanga hiyo. Sasa hivi nyimbo yetu Yanga hiyo unaifungaje itaisha lini?
Hili swala bahati mzuri leo umeniuliza. Waandishi wa habari wengi hili swala mnaliongelea, na mashabiki wengi wa Makolo hili swala wanaliongea sana. Labda leo nilitoe na saa yake. Unaniambia kuna nyimbo inaimbwa unaifungaje? Si ndio? Si ndio? Ndio shida ya swali lako hilo.
Nataka nijue.
Nyimbo unaifungaje iliimbwa siku gani?
Tuambie mimi sasa.
Siku ya wananchi. Si ndio? Ndio nyimbo ilizinduliwa, Yanga unaifungaje? Siku ya nani? Ya wananchi.
Wananchi.
Baada ya kutoka siku ya wananchi ilifuata ngao ya jamii. Yanga ilikutana nani?
Twende hapo. Twende kazi.
Sina Kolo. Kolo kafanyaje?
Kapigwa.
Kapigwa. Kwenye ligi tukaja kukutana naye kafanyaje? Ndio yeye kaimbiwa nyimbo unaifungaje Yanga?
Kumbe nyimbo kumbe imededicate kwa Simba
Nyimbo kaimbiwa Simba unaifungaje Yanga? Sasa wameona wao wameimbiwa pa kushikilia hawana, wanakuwa wao sasa wanajiimbia wenyewe au wanawapasia wengine nyimbo yake yeye.
au wanawapasia wengine.
Yeye akishatufunga sisi ndo atuulize Yanga inafungwaje?
Sio watu wengine.
Sio watu wengine.
Maana watu wengi walikuwa wanajaji kila siku Yanga inapigwa wanaulizana si Yanga unaifunga hivyo. Kumbe nyimbo kumbe kwa Simba sio mtu yoyote.
Hii nyimbo kaimbiwa yeye, baada ya nyimbo tumeenda kukutana na yeye kafa.
Akakutana naye tena akafa.
Baada ya kupigwa alisemaje tena? Alishangilia, kafungwa na Yanga goli moja, timu yake bora, akaenda kumuongeza Ateba. Unakumbuka?
Kumbuka
Wakasema afungu tena na Yanga. Kilichofuata akapigwa tena.
Milio.
Ndio maana yake kaimbwa yeye, anaifungaje Yanga? Alafu pili, kuna kitu kimoja, kuna falsafa moja hii nenda naye, alafu nenda kawape salamu zao.
Na hapa
Yanga si tunafanya sherehe tukimfunga Simba.
kunywa supu.
Tunachinja ng'ombe, tunakula supu. Wao walikuja kufanya sherehe station, Yanga akafungwa na mbao. Ndio kuna utofauti kati ya akili ya Simba na akili za watu wa Yanga.
Station.
Au kumbuke Ahmed Ally alikuja na TV. Wewe ulikuwepo?
Nakumbuka Nilikuwepo.
Au kuwepo ulikuwepo? Pale Simba akamfunga Yanga au Yanga akafungwa na mbao?
Alikuja Kula asali pale.
Walikuja kula asali, wao walikuwa Tabora.
Huwezi.
Ndio maana kwamba watu wa Simba akili zao za kushikiwa. Huwezi kufananisha akili na za watu wa Yanga. Yanga anashangilia Simba akimfunga mwenyewe. Anaweka ng'ombe anachinjwa analiwa. Wao wanakuja kula asali, Yanga akafungwa na Tabora. Ndio kuna tofauti kati ya Yanga na Simba.
Sasa watu wengi
Na pili, kuna kitu kimoja nataka nikwambie.
niambie.
Ukiona timu inafungwa, inapigwa kelele na watu wengi, basi ujue ndio timu bora ndani ya nchi hiyo. Huwezi ukafungwa afu ukaona watu kimya, hawakuzungumzii. Wewe ni mdogo. Ukiona unafungwa halafu nchi nzima wanaongea kafungwa kafungwa, ujue ndio timu yako ni bora. Wanashangaa kafungwaje?
Wala kusema Yanga ni bora.
Ndani ya Afrika Mashariki na Kati.
Hamna.
Ndani ya Afrika Mashariki na Kati, huu mwaka wa 4 hakuna timu inaenda kuifikia quality ya Yanga Afrika. Sahihi kabisa.
Yanga ni bora namna hiyo kweli?
Naweza kukuambia kitu kimoja ukitaka kujua Yanga ni bora quality. Leo hii John Bocco kashaondoka Simba. Sawa?
T
Hana miaka miwili ya kucheza mpira atakuwa kashastaafu. Dennis Nkane na John Bocco, nani kacheza mpira wa mafanikio?
Boko.
Boko ana medani ya kafu? Mafanikio yapi?
Ongo.
Dennis Nkane na Boko mwenye mafanikio Dennis Nkane ana medani ya kafu.
Za ndani zina.
John Bocco sasa hivi astaafu, mtoto wake akimwambia baba umecheza mpira mashindano ya kafu, anaonyesha medani ipo.
Kwa mtoto kamzidi mkubwa.
Nimekuuliza swali, medani ipo?
Hamna.
Ndio tofauti yetu sisi na wao hapo.
Sasa unavyoona kwa kikosi cha Yanga, Engineer Hersi na watu wake tayari kashateua kwamba hao watachomoka msimu huu. Wewe kwako wewe, unavyoona kwa upande wako wewe, ni wapi ambao unaweza kusema kwamba watu hawa wachomoke, hawafai pale Yanga?
Ukimtaja Engineer Hersi umemtaja kiongozi shupavu, kiongozi aliyokuja kuwaonesha watu mpira unachezwaje. Sawa? Ukimtaja Hersi umekuja kumtaja kiongozi shupavu na mtu kaja kuonesha Watanzania mashindano ya klabu bingwa na shirikisho wanachezwaje. Ndio rais wa kwanza akaenda kucheza fainali kombe la shirikisho.
Engineer Hersi.
Engineer Hersi ndio rais wa kwanza, hakuna yoyote kwenye nchi.
Na hakuna atakayewahi.
Si ushanielewa? Ndio yeye kaipeleka Yanga pale. Na ndio yeye alienda kuwaleta La Liga kuja hapa mabadiliko, watu walimcheka, lakini sasa hivi watu wanaiga na wanakuja kujifunza.
Ndio. Twende.
Kwa hiyo Engineer Hersi akisema haina shida. Lazima anavyosema Engineer Hersi jana kaongea kuwa kuna baadhi ya wachezaji wataenda kwa mkopo.
Sasa nataka nijue wachezaji gani.
Si ushaelewa? Ukifika wakati utaambiwa, ila kuna baadhi ya wachezaji wataenda kwa mkopo, kuna baadhi ya wachezaji wataingia. Ushaelewa?
Tuambie, tudokezee hata kidogo basi hata wewe.
Ikifika wakati mtaambiwa nani na nani anakwenda kwa mkopo.
Watu msubirie rais mwenyewe.
Rais ataongea au mjumbe wa Yanga au msemaji wa Yanga, ukifika wakati wataongea na raia wataambiwa. Usajili unasajiliwa. Na watu wa Yanga wasiwe na mashaka. Wachezaji wataosajiliwa Yanga watacheza.
Engineer Hersi za undani kabisa inasemekana kwamba Engineer Hersi anataka kumbeba beki wa Simba Israel Mwenda.
Ukisema Israel Mwenda, Israel Mwenda mpaka sasa hivi tunaongea ni mchezaji wa Yanga na yupo kambini kwa Yanga.